Kwa kumpokea Mheshimiwa mgeni rasmi.
Tayari hiyo sasa inabadilisha mziki.
Aje kumalizia tena kubadilishia mwendo. Picha nataka nzuri, sawa, usirembee.
Sina kupiga picha tu mimi nachukua mbuzi yangu.
Picha upige.
Huo ndo rahisi.
Jambo kumbe mpaka kazini miaka
Halo, hapa nakuwaje hapa? Hapo hapo ndapata
Ndio director.
Oya, inama. Usisimame kikofia.
Ndugu zetu walopotea, walopigania nchi yetu, makusudia kuikomboa, walopigania nchi yetu, makusudia kuikomboa, hatusahau maisha yetu, kwa roho zao walozitoa, hatusahau maisha yetu, kwa roho zao walozitoa. Kwa kugombania nchi yetu, kwa kugombania nchi yetu, muhanga wao wamejitoa kwa kulilinda taifa letu, muhanga wao wamejitoa kwa kulilinda taifa letu, kwa roho zao walozitoa, hatusahau maisha yetu, kwa roho zao walozitoa, hatusahau maisha yetu. Waliokwisha kujitolea, waliokwisha
Elekee huko na huko.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni vijana 12.
Mhitimu huyo alipata mafunzo yake katika chuo cha zimamoto Kidongo.
Haina shida. Hapo sasa. Kule bwana.
Hapa. Safi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mhitimu wa tatu ambaye naye amepata bahati ya kufika mbele yako kupokea cheti alipata mafunzo yake ya kijeshi katika chuo cha JKT pale Nuru Waziri Ali.
Wewe kambi gani umetoka? Gani?
Hapo hapo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mhitimu anayefuata alipata mafunzo yake katika chuo cha KMTC kule Kisakasaka ni Halima Jumanne Ali.
Nane na tu. Lima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiwa bado unaendelea kutoa vyeti kwa wahitimu, mhitimu anayefuata sasa alipata mafunzo yake ya kijeshi katika chuo cha JKU CUD pale Dunga ni Shara. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaendelea kuja mbele yako kupokea vyeti ni bahati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mhitimu wa mwisho ambaye anakuja mbele yako kupokea cheti na kwa niaba ya wenziwe alipata mafunzo ya kijeshi katika chuo cha KMKM pale Kama Hamid Hamid Mohamed. Mheshimiwa mgeni rasmi, aliyewaongoza vijana hao kuja hapo mbele kwa ajili ya upokeaji wa vyeti.
Fresh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na hapa ndiyo mwisho wa gwaride. Naomba kutoa maafisa uwanjani, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya uzima na afya njema. Pia tunakushukuru wewe binafsi kwa kuacha shughuli zako za kitaifa na kuja kujumuika nasi katika hafla hii ya ufungaji wa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya kozi ya awali ya mkupuo wa tatu yalifunguliwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 8 2019, ambapo yameshirikisha vyuo sita vikisimamiwa na idara tano, nazo ni chuo cha KSA Mkama, chuo cha mafunzo ya Mchana, chuo cha JKU Dunga, chuo cha KVZ Kitakataka, chuo cha Zimamoto Kitogani na chuo cha KVZ Pangatupu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipokuwa makambini tumepata kujifunza masomo mbalimbali kinadharia na vitendo. Masomo hayo yakiwemo mbinu za kivita, ujenzi wa porini, ramani, silaha ndogo ndogo, huduma ya kwanza, mafunzo ya zimamoto na uokozi na usalama wa ndani. Pamoja na mafunzo tuliyopata tukiwa vyuoni, pia tulishiriki katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa ndani na nje ya vyuo vyetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mafunzo hayo ambayo yametujenga kuwa na ujasiri, tunaahidi kwamba tutakuwa watiifu, waaminifu na wazalendo wa nchi yetu katika kupiga vita maovu yote, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, madawa ya kulevya, rushwa na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, pamoja na kuyalinda mazingira katika nchi yetu. Miongoni mwa hayo ni mambo yanayodhoofisha nguvu kazi ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia hatuna budi kukushukuru wakuu wetu wote wa idara maalum za SMZ kwa kusimamia mwenendo mzima wa mafunzo haya hadi kufikia leo. Pia shukrani hii ziwaendee wadhamini na wakuu wa chuo pamoja na wakufunzi kwa kutupatia mafunzo stahiki na yaliyo bora ya uaskari. Aidha, shukrani za pekee ziende kwa kamanda mkuu ambaye ni rais wa sasa na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kutuamini kuwa tunaweza kulilinda taifa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika katika mafanikio hapa duniani hapakosi changamoto. Hivyo katika mafunzo yetu tulikabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile uhaba wa mahali pa kulalia askari, ubovu na uchakavu wa njia za kuingilia makambini na upungufu wa madarasa ya kusomea baadhi ya vyuo vyetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuboresha vyuo vyetu vya idara maalum za SMZ, sisi wahitimu wa mkupuo wa tatu kwa umoja wetu tumejitolea kuchangia mfuko mmoja mmoja wa saruji kwa kila mhitimu kwa ajili ya vyuo hivyo. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani nyingi ziende kwa wakufunzi wetu kwa kazi nzuri ya kutubadilisha, kwani tulipoingia vyuoni tulikuwa na uraia na sasa tumehitimu tukiwa na askari wenye nidhamu na kufuata maadili mema ya uaskari. Pia tunaipongeza wizara yetu chini ya uongozi wako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa mfumo huu wa uendeshaji wa mafunzo ya pamoja ambaye ametujenga kuwa na umoja na mafahamiano baina yetu, ambaye atasaidia katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku kuwa mzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kukushukuru wewe tena pamoja na ujumbe wako wote na wote waliohudhuria katika hafla hii kwa kuacha shughuli zenu na kuja kujumuika nasi katika ufungaji wa mafunzo yetu. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Awiwi! Awiwi! Sisi vijana.
Simamiwa na ofisi ya uratibu wa idara maalum za SMZ ilifunguliwa rasmi siku ya Jumatano ya tarehe 21 Agosti 2019 katika chuo cha kikosi cha zimamoto na uokozi Kitogani na mwenyekiti wa idara maalum za SMZ ambaye pia ni mkuu wa KMKM Afande Komodoo Hassan Musa Mzee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kusudi la kozi hii ni kuwatoa wanafunzi hao katika uraia na kuwaingiza katika maadili ya kiaskari sambamba na kuwafanya wawe wakakamavu na wenye uzalendo kwa nchi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya wanafunzi wote waliohitimu mafunzo yao hivi leo ni 2960 ambao wanawake ni 736 na wanaume ni 2254. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika harakati za mafunzo yao wanafunzi wapatao idadi 14 walishindwa kuendelea na kozi kutokana na sababu mbalimbali. Watano walishindwa kufuata masharti ya kozi tukawafukuza. Wanane walikimbia wenyewe baada ya kushindwa kuhimili mikiki mikiki ya kozi, na mmoja aliyeitwa Hassan Rashid Muhija alifariki dunia akiwa anaendelea na mafunzo yake. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya vyuo vilivyotumika katika kuwapatia mafunzo askari hao ni sita, ambavyo ni chuo cha kikosi cha zimamoto na uokozi Kitogani, chuo cha MTS Hanyegwa Mchana, chuo cha JKU Dunga, chuo cha KVZ Pangatupu, chuo cha KMKM Kama na chuo cha KVZ Kitakataka. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi hao kwa kipindi cha miezi 6 waliokaa katika vyuo hivyo wamejifunza mambo mbalimbali ya kijeshi kwa nadharia na vitendo, ikiwa pamoja na kufuata mbalimbali, ukakamavu, ujanja wa porini, ramani, silaha ndogo ndogo, mbinu za kivita na uraia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi ya vyuo havina vikwazo ama vitendea kazi vya physical training, na hivyo kusababisha baadhi ya askari katika kambi moja kupita katika vikwazo hivyo na kambi nyingine kushindwa kufanya hivyo. Jambo hilo linaweza kusababisha double standard katika mafunzo hayo. Hivyo inashauriwa vyuo hivyo kutengeneza vikwazo ili kuwafanya askari wote wamalize mafunzo hayo katika level moja. Kwa ujumla, kozi hii imekuwa na mafanikio makubwa licha ya changamoto zilizojitokeza katika vyuo vyetu. Tunaamini wizara ikisaidiana na vikosi vyetu tunaweza kupanga mikakati ya kuziondosha kabisa kama sio kuzipunguza, na hivyo kufanya kozi zijazo kuendeshwa vizuri, hasa kutokana na hivi sasa tayari tumeshajifunza mengi katika kozi zilizopita, ya kwanza, ya pili na hii ya tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuchomekea tu kidogo katika risala ya wanafunzi walisema kwamba kila mwanafunzi ameweza kuchangia mfuko mmoja wa saruji. Kwa kibali chako, naomba nimuombe afande mzee wangu mwenyekiti wa kamati yetu ya idara maalum za SMZ kwamba mifuko hiyo sasa itumike katika kujenga vikwazo na tutasimamia viwe vya standard, ila kozi ijayo tukio kama hili tusiweze tena kujitokeza.
Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wote wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kwa kufanikisha vizuri mafunzo haya kwa yale yote ambayo tunayotaka. Nafikiri hatukuwa na utata wote wa kupata huduma katika kuiendesha kozi hii. Tunashukuru sana wizara chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya askari ambayo utayafunga leo hii yalianza rasmi tarehe 21 mwezi wa 8 2019 na yamechukua muda wa miezi 6 katika vyuo vya idara maalum za SMZ ambayo ni chuo cha KMKM Kama, chuo cha JKU Dunga, chuo cha mafunzo Hanyegwa Mchana, chuo cha KVZ Pangatupu na Kisakasaka, chuo cha KZU Kitogani. Mafunzo haya yameendeshwa kwa mafanikio makubwa kama wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi ulivyoona gwaride lilivyopita hapa, maskari wote naamini wamewiva vizuri. Hii Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni paredi tu, yapo mengine, lakini hayo hawezi kufanywa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari hawa wamepata muda mzuri wa kujifunza mafunzo ya msingi ya askari kwa njia ya nadharia na kwa njia ya vitendo. Isipokuwa tu tunashauri kwamba yale mafunzo ya vitendo wasiyatumie pale ambapo pasipotakiwa. Kwa niaba ya mkuu wa idara maalum ya SMZ, napenda kukuthibitishia kuwa askari hawa wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya ulinzi wa nchi yetu kwa umahiri na uzalendo mkubwa. Pia napenda kutoa wito kwa wahitimu wa mafunzo ya askari wa mkupuo huu kuwa wanatakiwa kuwa na nidhamu na kufuata misingi na masharti yote ya askari pamoja na kuwa na utii kwa serikali yetu tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya haya machache, sasa naomba nimkaribishe mshauri wetu wa mafunzo ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Afande.
Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa katika shughuli hii muhimu, tukiwa na afya nzuri na hali pia nzuri. Pili, nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri katika jitihada zako za kufanikisha kazi kama hizi. Tumeambiwa hawa ni watu karibu 3,000. Mtu unakuwa na watoto wawili ni shida, sasa una watoto 3,000 hawa. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuweza kututengenezea hali kama hii. Mheshimiwa, nasema hivi kwa sababu unatuangalia kwa karibu sana sisi wa idara maalum. Wizara yako ni kubwa sana, lakini pamoja na ukubwa wake, na naamini kwamba wizara yako, sina takwimu, lakini nadhani ina wafanyakazi wanakaribia nusu ya wafanyakazi wote wa serikali, lakini unachukua jitihada kubwa sana kutenga muda wa kushughulika na idara maalum kwa kadri inavyofikia. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Jambo la pili, nichukue fursa hii kukupongezeni mliohitimu, ila na kuhakikishieni hapa mlipo ni getini, hamjaingia ndani bado. Huku ndani ndo kuna kazi zaidi kuliko hiyo mlioiona huko. Kwa hiyo mjiandae vizuri, msifikirie kwamba mmemaliza depo sasa kila kitu safi. Hapana, hapa ndio mnaanza.
Amin. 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya mafanikio yaliyojitokeza ya uendeshaji wa mafunzo haya inadhihirisha umakini na umahiri wa usimamizi na uendeshaji wake kutoka kwa makamanda wakuu wa idara maalum za SMZ wakiongozwa na mwenyekiti msimamizi mkuu wa mafunzo, wakiongozwa na mwenyekiti wao Komando Hassan Musa Mzee, kupitia kwa msimamizi mkuu wa mafunzo Meja Saidi Ali Juma Shamuhuna pamoja na walimu wote kwa pamoja walisimamia vilivyo kufanikisha azma ya serikali ya kupata askari wenye uadilifu, mashirikiano, ukakamavu na nidhamu ya hali ya juu kama yalivyo madhumuni ya mafunzo ya pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ni utekelezaji
Wa ahadi na azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwapatia ajira vijana wa Kizanzibari kila inapotokea fursa ya kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ inaendelea kuwajengea uwezo wapiganaji wa idara maalum za SMZ pamoja na kuviimarisha vyuo. Utekelezaji wa azma hii ulianza tokea bajeti ya mwaka 2018-19 na tayari hadi sasa tumeshaendesha mafunzo ya pamoja ya askari mikupuo miwili ya mafunzo ya maafisa sub-lieutenant technical course kwa kikosi maalum cha kuzuia magendo pamoja na platoon kamanda namba 1 kwa jeshi la kujenga uchumi na volunteer na kozi maalum kwa kikosi cha zimamoto na uokozi na chuo cha mafunzo yaliyomalizika mwezi Januari mwaka huu wa 2020. Hivi sasa tunaendelea na mafunzo ya platoon kamanda namba 2 kwa kikosi cha volunteer na jeshi la kujenga uchumi pamoja na kozi maalum kwa kikosi maalum cha kuzuia magendo kwenye vyuo vyetu vya JKU Kama na KMKM Kibweni. Aidha, mitaala ya mafunzo inaendelea kupitiwa upya ili iendane na mahitaji ya mafunzo husika, pamoja na jitihada za kujenga na kukarabati vyuo vya idara maalum za SMZ. Kazi hizi zinaendelea vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya tunayofanya ni jitihada kubwa ya serikali ya kutuwezesha na zinaendelea vizuri, na tuna imani matokeo ya maendeleo kwa maaskari na maafisa pamoja na vyuo katika siku zinazokuja yatakuwa mazuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sina haja ya kurejea kusema masomo yaliyojifunza askari wetu, yote yameshasemwa na risala na taarifa ya msimamizi wa mafunzo. Hivyo kwa upande wangu napenda kueleza tu kwamba mahitaji yote ya utawala wa mafunzo yaliyopita na yanayoendelea yanapatikana kwa wakati, kama vile mavazi, dawa, chakula na shughuli za usafirishaji, posho la wasimamizi na wakufunzi na vifaa vingi vinavyohusu mafunzo hayo. Aidha, kwa mafunzo haya ya mkupuo wa tatu kwa mwaka 2019-2020, jumla ya shilingi bilioni 1.5 zimetumika kwa gharama za uendeshaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwapongeza kwa dhati kabisa makamanda wa idara maalum za SMZ ambao kwa usimamizi wao kazi ya utawala wa mafunzo haya yanayoratibiwa na Ofisi ya Uratibu wa Idara Maalum za SMZ yametekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Shukrani za pekee naomba nizitume kwa mshauri wa mafunzo ya idara maalum za SMZ, Jenerali mstaafu Said Shaban Omar, kwa namna anavyotushauri na anavyoshirikiana na makamanda wetu wa idara maalum za SMZ katika kufanikisha uimarishaji wa mafunzo wa idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na uimarishaji wa vyuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niendelee kutoa shukrani za dhati kwa serikali na taasisi mbalimbali ambazo leo ziko hapa na ambazo hazikuweza kuhudhuria kwa mashirikiano yao ambayo kwa njia moja au nyingine yamewezesha mafunzo haya kuanza na kumalizika bila ya matatizo ya kiutawala. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nimalizie taarifa yangu ya ufungaji wa mafunzo ya mkupuo wa tatu kwa mwaka 2020 kwa kuahidi kwa niaba ya wahitimu kwamba vijana hawa wako tayari kutekeleza kazi yoyote watakayopewa na serikali kama walivyoahidi kwenye kiapo chao cha utii baada ya kuhitimu mafunzo hayo.
Hawi hawa. Endelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kukutana hapa kuja kufanya kazi hii ambayo nitaisema mwisho, lakini wapongeze wale wote ambao Wamehitimu mafunzo yao. Na niwape pole wale wote ambao wameshindwa kuhitimu mafunzo haya ya awali ya miezi 6. Kwa hiyo nyinyi mliobakia, baadaye mtagawiwa katika vikosi mbalimbali na halafu mtakwenda kukamilisha mafunzo yenu ya miezi 3 yaliyobakia. Hilo nataka mlitambue kwamba mkitoka hapa, kila mmoja akishagawiwa kwenye kikosi chake atakwenda kupata mafunzo kwa mujibu wa kikosi chake. Kwa hiyo mna deni la mafunzo ya miezi 3. Mmenisikia? Na yale ambayo mapungufu ambayo ameyasema mkuu wa mafunzo wa idara maalum, kamanda wa KMZ Meja Saidi Ali Juma Shamuna, ya vikwazo yatafanyika huko kwa wale ambao hawakupata. Tunasoma uaskari au vipi? Mlipokuja si mmekuja kuandikisha uaskari? Mnasoma uaskari. Kama mnasoma uaskari, mafunzo ya awali ya miezi 6 mmemaliza, na yale ya miezi 3 lazima mmalize na lazima muhitimu. Nimeambiwa nyote mmehitimu, lakini mko mliohitimu vizuri, mko mliohitimu hajambo, mko mliohitimu. Kwa hiyo lazima muhitimu vizuri sana. Mshauri wetu wa mafunzo Meja Jenerali mstaafu S.S. Omar amesema hapa na amekwambieni kile kiapo, nadhani mwagize mwenyekiti wa wakuu wa idara maalum kama alivyoshauri mshauri wa mafunzo, kiapo hiki wapewe, wakitambue. Asante sana, wakitambue, maanake sio wameimba tu hapa, wajue kwamba wao wamekula kiapo tena kwa Mwenyezi Mungu, wamekula kiapo cha utii kwa kamanda mkuu wa idara maalum ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kwa Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo kile kiapo lazima mkijue, na mimi naungana na wewe mshauri kwamba wazee watuachie askari, wazee wasije kwa watoto wao. Huku hakuna watoto wao, kuna askari. Ni kweli kuanzia kesho pengine unaweza ukaona ngazi panda shuka kwa waziri, mtoto wangu asende Pemba, mtoto wangu asende hapa. Nasema hapa mchana msije. Msije. Hawa ni askari, atapangiwa kazi pahala popote ambapo kikosi kinaona akatumikie. Kwa hiyo msije kabisa. Na mimi niwaombe wenzangu, naibu waziri, niwaombe katibu mkuu au ni watatu wanaonisaidia kazi, wasifatwe kwa hili. Muachie makamanda wafanye wajibu wao na muachie askari wafanye wajibu wao. Wahitimu oye!
Kwa maafisa wakubwa na wadogo, maensios wakubwa na wadogo, wapiganaji pamoja na watimu, idara maalum za SMZ zipo kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Zanzibar, katiba ya mwaka 1984 toleo la 2010, ibara ya 123 kifungu kidogo cha kwanza inatambua rasmi kuwepo kwa idara maalum za SMZ, ambapo kwa sasa zipo tano. Zipo KMKM, JKU, mafunzo, zimamoto na Valantia. Na hizi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambaye ndio amepewa mamlaka kwa mujibu wa katiba ndiye anaziunda, na maelezo ya katiba yanasema anaweza akaunda idara nyingine saa yoyote iwapo ataona inafaa. Lakini kwa sasa Rais wa Zanzibar waliopita na huyo aliyopo madarakani wameamua kuwepo kwa idara maalum tano za SMZ. Idara maalum oye! Na zipo kwa mujibu wa katiba, na idara hizi maalum kila moja ina sheria yake ambayo inataja majukumu yake makubwa. Jukumu la msingi ni ulinzi, na majukumu mengine katika kila idara yameelezwa kwa mujibu wa sheria sawa. Kwa hiyo idara maalum zipo kwa mujibu wa sheria, haziendeshwi vile mtu anavyotaka, zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Na nyinyi wapiganaji mpo kwa mujibu wa sheria. Sheria ya KMKM namba 1 ya 2003 imetaja majukumu ya KMKM. Sheria ya zimamoto namba 7 ya mwaka 1999 nayo imetaja majukumu. Sheria ya Valantia namba 5 ya mwaka 2004 nayo imetaja majukumu. Sheria ya chuo cha mafunzo namba 1 ya mwaka 1980 nayo imeeleza kwa urefu majukumu yake, na sheria namba 3 ya mwaka 2007 ya marekebisho namba 3 ya mwaka 2007, pamoja na kazi nyingine, kikosi hicho kina jukumu la kusimamia na kutunza wanafunzi, lakini wana kazi nyingine ambazo wanazifanya za ulinzi na zile nyingine za uzalishaji mali. Sheria namba 6 ya mwaka 2003, sheria ya JKU, nayo imeeleza wazi wazi majukumu yao pamoja na ulinzi, lakini nao jukumu lao jingine ni uzalishaji mali. Kwa hiyo sheria zote hizi zimetaja majukumu. Kwa ujumla, idara maalum zipo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Kwa hiyo zipo kwa mujibu wa sheria na kazi zake zinafanywa kwa mujibu wa sheria, na ndio maana pale Komodoo alipowatahadharisha akasema yale mafunzo mengine anawasihi msiyatumie pahala pasipostahiki, muyatumie pahala ambapo mkipewa oda kama mlipokula kiapo fanyeni.
Oda kwa mujibu wa mtiririko ule ambao mmeusoma kama ni risala yenu na kiapo, fanyeni. Msipopewa oda msifanye. Nyinyi mnakwenda kwa mujibu wa sheria, na wakati wa utekelezaji wa majukumu yenu mnapokea oda, amri, fanyeni hivi, basi fanyeni, hakuna cha kukuzuieni. Lakini kama hamjapata oda msifanye. Wahitimu oye! Idara maalum oye! Nimesikia risala yenu, changamoto ambazo mmezieleza. Mimi naita matatizo, wala si changamoto, matatizo. Nadhani hizi tumezisikia na nyingine ziko katika mipango yetu katika kuimarisha vyuo. Tunataka kuhakikisha vyuo vyetu tunaviimarisha viwe katika standard inayokubalika. Vyuo vya mafunzo ya awali, lakini hata vyuo vya maofisa lazima tuwe na vyuo ambavyo vitakuwa na standard ya kitaifa na kimataifa. Mipango hiyo tumeianza, na bahati nzuri tumeshauriwa vizuri na mshauri wetu wa mafunzo. Nataka nikwambieni, mshauri aliposema bado mko getini, nataka nikuthibitishieni bado mko getini, hamjaingia ndani bado. Mmenisikia? Bado mko wapi? Kwa sababu alisema vile, kwa sababu mnahitajika mfanye hayo mafunzo ya miezi mitatu. Mafunzo ya miezi mitatu ukishindwa, maana yake chochote kinaweza kikaambiwa kwako. Lakini mkumbuke, bado mna miaka miwili ya singo. Kwa uraiani tunasema under probation, yani uko katika muda wa majaribio. Kwa hiyo miaka miwili hiyo ndio tunatakiwa mjichunge zaidi, kwa sababu ukiteleza umekwenda, huyu askari tena. Na nasisitiza makamanda, hilo lifanyike kwa sababu ndio utaratibu. Kwa msingi huo ndio maana mmeambiwa bado mko getini. Usianze ukitoka hapa kujiona wewe tayari kila kitu uko okay. Uko tayari kwa maana ya mafunzo uliyopewa, ujielewe kwamba wewe si raia tena, ni askari kutoka sasa. Ukitoka hapa, najua nitasema baadaye muda gani na kupeni wa mapumziko, nitautaja baadaye na ufikiria. Kwa hiyo ukifika huko usiendeleze tena yale ya uraiani. Kaa uraiani, lakini yale ya uraiani usiyaendeleze. Ukiyaendeleza yanaweza yakakukuta usiyoyatarajia. Wahitimu oye! Lakini nawataka mtakaofika majumbani muendeleze nidhamu ambazo mmekuwa nazo muda wote mkiwa mafunzoni. Uaskari ni nidhamu. Uaskari sio kuhemkwa. Uaskari ni nidhamu wa kazi yako, kuheshimu wakubwa wako, wadogo zako na kutii amri zote utakazopewa.
Kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo miezi 6 mingi kidogo, naweza mkarudi leo mkaona ndio siku ya kufurahi. Aste aste. Muda wa kuoa na wa kuolewa ni miaka 2. Wazee mmenisikia? Msije manake huyu alikuwa na mchumba wake zamani alipokuwa raia. Katibu wa Mufti hapo vipi? Hey. Uaskarini huku masharti yake ukiingia kuoa au kuolewa ni miaka 2. Mmenisikia? Ndio maana mnakaa single. Maana ya single tunajua. Na leo hapa tuko full mziki. Makamanda wapo, maafisa wakubwa wapo, wanasheria wa vikosi wapo, au sio? Mwenyekiti wa tume ya utumishi idara maalum yupo, yupo. Mwenyekiti wa mahakama ya rufaa yupo. Hebu simama niambie. Maana mara nyingi sasa mkishapatwa na mambo yasiyokuwa kwa mujibu wa sheria mnakimbilia mahakamani. Sasa sisi tuna utaratibu wetu. Kwanza tuna mahakama zetu za kijeshi kwa mujibu wa sheria. Na yasema haya mapema leo mkiwa wachanga kabisa, kabla kufika kwenye majukumu yenu ya kazi, ili kupeni tahadhari. Tukitoka huko tuna tume ya utumishi ya idara maalum, lakini tuna mahakama ya rufaa ya idara maalum. Na kwa taarifa yenu, mwenyekiti wa mahakama ya rufaa ni jaji wa mahakama kuu. Hapo vipi? Kwa hiyo nimeamua niwasaidie leo kuambia haya. Panda shuka kwa waziri, huyu kafukuzwa hivi, huyu katoka kazini hivi, isitokee, na mimi sitaikaribisha. Na katibu wangu yuko wapi? Akija mtu na kesi hii, mwambie ende mahakama, aende tume ya utumishi idara maalum, ama aende mahakama ya rufaa. Mimi sitamsikiliza kwa sababu sheria na katiba imeunda vyombo na taasisi za kushughulikia masuala haya. Haiwezekani waziri akatengua sheria au utaratibu uliopo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msije jioni kwa mengine, umefanya kosa, fateni utaratibu. Kama umeonewa, vyombo hivyo vitasema. Una haja ya kupanda shuka kwa waziri. Kikawaida mimi mwanasiasa sina tabia ya kukimbia watu, lakini nitakaribisha wale ambao wanakuja, ambao hakuna sheria ambayo itakuwa inavunjwa au inakiukwa. Hawi hawa. Kwa hiyo nikupongezeni, sikupongezeni mwanzo na kukupongezeni mwisho. Na maana yangu sifa hizi zikizidi naweza zikakubebeni. Nimeamua niseme haya.
Serikali inawapenda, hasa kamanda mkuu wa idara maalum, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Tumshangilieni basi. Ameniambia nikwambieni anawapenda sana, na nyinyi mnampenda sana. Sasa yeye anaendesha nchi kwa mujibu wa sheria na katiba na anapata misingi ya utawala bora. Ovyo wizarani. Nirejee tena kusema nidhamu ni kitu cha msingi kwa uaskari. Kwa hiyo kapumzikeni wiki mbili, na mimi na msaidizi wangu mkuu pale wizarani, naibu waziri, tutashauriana na makamanda wenu namna ya kuimarisha mambo mengine. Si mnamjua naibu waziri? Mnamjua eh? Namshukuru sana, ananisaidia vizuri sana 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 sana. Kama ningepata wasaa wa kumwambia mteuzi, hata akitaka kufanya mabadiliko ningemwambia simuondoshe, lakini sipati wasaa huo. Wapiganaji wote, baada ya kusha kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba mafunzo ya awali ya askari wa idara maalum intake 03 mwaka 2019-20 sasa nimeyafunga rasmi.